Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Humphrey Polepole siku ya hii leo ameamua kuzungumza maneno mengine kabisa mapya. Polepole kafunguka maneno yapi mapya utayafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Humphrey Polepole huyu aliyekuwa balozi wa Cuba katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameandika hivi: dhambi ya kutokutimiza wajibu. Nina imani vikao vya Chama cha Mapinduzi CCM, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, tumtangulize Mungu mbele, tuitendee haki nchi yetu, tukitendee haki Chama cha Mapinduzi, tuishi desturi ya CCM. Mwaka huu ni mwaka wetu wa kumwaga oili, kufanya service kubwa ya CCM, kufanya mabadiliko ya uongozi kwa washika bendera yetu kwenye uchaguzi mkuu, kukipa chama chetu upya na ung'aavu mbele ya umma. Tujiulize, anayetaka tuendelee na safari bila kufanya service kubwa kwa chombo chetu, je, ni faida kwa CCM au kwa mtu binafsi na kikundi kidogo cha watu? Tumeapa kulinda CCM. Wote watu wema simameni. Tuwashauri viongozi na vikao tunaweza kurekebisha. Wote hatupendi rushwa, hatupendi unanijua mimi ni nani, hatupendi uzembe, hatupendi vikundi maslahi. Tukatae mitandao ya kihuni, inawezekana. Mwisho kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Humphrey Polepole katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Polepole akasema kwamba inabidi CCM ifanyiwe service. Kwa maana yake service maana yake ifanyiwe maboresho zaidi. Na akasema kwamba kamati ya halmashauri kuu na wajumbe wanaweza wakafanya mabadiliko ili mambo yakawa sawa na CCM ikarudi na ung'aavu kwa umma. Hicho ndicho ambacho Polepole hapa amekimaanisha. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Polepole hapa anakimaanisha? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.